Lakini wasiwasi wangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenda kutekeleza, na hasa haya makampuni. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa uzoefu nilionao, kuna makampuni mzigo, sidhani kama watu wa Mbutu watakuwa wanapata pesa kwa wakati mwafaka. Naomba sana bodi ya pamba hili walisimamie. Kata ya Mbutu ni kubwa na pamba nyingi, na kata ya Mwamashimba.
Kila baada ya robo walete taarifa ya mwenendo wa pamba ili waheshimiwa madiwani wajue kwamba nini kinachoendelea kwenye ununuzi wa pamba, kwa sababu vitu vinafanyika, waheshimiwa madiwani hawafahamu kitu chochote. Ukija kuulizwa hujui chochote. Mimi nikushukuru sana kwa maelezo haya, najua madiwani wakusikiliza vizuri sana.
Msimu wa ununuzi, wale waliowekeza katika utaratibu inatakiwa sasa ndio watakiwa wanunue katika maeneo hayo ambayo walikuwa wamewekeza. Kwa tulikuwa na uwekezaji kwenye kata 10, lakini baada ya majadiliano katika vikao mbalimbali vya wadau, kata zile zilipunguzwa na zikabaki kata 6 ambazo ndio ziko kwenye uwekezaji, ili sasa na kampuni nyingine ambao walikuwa hawajawekeza waweze kupata maeneo yao mengine kwa ajili ya na wao kununua pamba katika maeneo ya wilaya hii ya Igunga. Lakini katika kikao cha leo ambacho ni baraza la madiwani, madiwani wengi wamekuwa na maono tofauti tofauti baada ya kuwashirikisha namna mwongozo wa ununuzi unavyoelekeza kwamba katika maeneo yale ya kata 6 kila kata itakuwa na mnunuzi mmoja ambaye ndiye mwekezaji aliyewekeza katika eneo hilo, na maeneo mengine yaliyobaki wanaruhusiwa kununua wote, ambao maoni mengi ya madiwani wanasema kwamba ni vizuri basi makampuni yote yaingie katika maeneo hayo ili kuweza kuleta ushindani. Lakini tumewatoa hofu kwa sababu serikali ipo na inasimamia kuhakikisha kwamba wakulima wake hawanyanyasiki. Kwa hiyo ununuzi kwenye yale maeneo ambayo ni ya uwekezaji tuna uhakika kwamba yatakwenda vizuri, kwa maana kwamba serikali inasimamia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wakulima hawapati changamoto yoyote.